Maadili yetu yalikuwa mazuri, lakini sasa tuko wapi? Maadili yamemomonyoka sana kwa kiasi kikubwa. Na ni kwa sababu gani? Ubora wa malezi umepungua ikilinganishwa na zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uhaba wa muda. Wazazi tumekosa muda kutokana na swala la kiuchumi, nalo lina athari zake. Muda umekuwa mdogo, lakini vile vile tumeacha majukumu yetu. Lakini vile vile hofu ya Mungu imepungua kabisa. Kama wapo viongozi wa dini, hofu ya Mungu imepungua. Lakini vile vile mitandao na utandawazi, tumekuwa wa kuiga. Lakini tehama imetawala. Tehama ni maendeleo, lakini lazima tuitawale. Bila kuitawala inaleta shida. Lakini jambo lingine ni kudhoofika kwa mifumo ya malezi. Mifumo ya malezi ilikuwa wazazi na familia wanachukua jukumu la kumlea mtoto. Lakini vile vile kuna hili swala linalosema usawa wa kijinsia, si tunalifahamu? Na ndio tunalisema hata hapa. Tunasema kwa kweli usawa wa kijinsia umeendelea. Nataka niwaambie siri moja ndugu zangu, tusifuate usawa wa kijinsia kama malimbukeni. Usawa wa kijinsia huu, wewe unajifanya tuna usawa wa kijinsia, kwani akipika kesho na mimi nipike leo. Mtoto anaona akifanya hivi. Usijilinganishe na mume wako. Usawa wa kijinsia maana yake sio hiyo. Ni lazima usimame kwenye nafasi yako kama mama, na baba naye ana nafasi yake. Sasa wewe jilinganishe, mara baba kakuudhi, jioni ile usiku unajidai ndio umeendelea kununa, habari zingine zote zimefungwa. Wakina mama mpo? Baba ataacha kuchepuka? Ni lazima achepuke, na akienda kule anapokelewa kama mfalme, si ndivyo? Akija huku nyumbani anasema kwa kweli huku mambo ni mabaya, umeme haupo, lakini akienda nje umeme upo. Jamani bwana. Wakina baba hawa wanaugua ugonjwa wa saikolojia, na wakiathirika kisaikolojia umeme unakatika kabisa, si ndivyo? Sasa wewe kalagabaho, umeme kila akija umeme hamna, akienda nje umeme unafanyaje? Tena wa TANESCO. Malezi wameachiwa watoto wa kazi. Tusifanye hivyo. Naomba niwape kisa kimoja. Malezi kuachia watoto tu wa kazi na nini ni hatari. Alikuwepo daktari mmoja ameoana na injinia mmoja, wamefanikiwa sana. Hawa watu ni wasomi, wakawa wamezaa watoto wao wawili, wa kike na wa kiume, wamefatana. Kwa sababu ya kazi zao, daktari yuko bize na call na mwanamume yuko bize na ukandarasi huko. Sasa watoto wale wakawa wanaachwa nyumbani na house girl na vitu kama hivyo. Wakawa wanakuja na ndugu wengine, unavyojua tena Kiafrika, ndugu wanakuja, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wanakusanyika wote. Sasa kumbe wale ndugu na yule house girl na nini wakawa wana tabia ya kuangalia pornographies, hizi picha za nini, za matusi. Wakiangalia picha za matusi, wanawaita watoto na wenyewe wanakaa wanaangalia. Kwa hiyo watoto wakawa wanaangalia, baadaye wakawashawishi wale watoto, msiangalie tu, hebu jaribisheni kufanya kama hao wanavyofanya. Watoto wenyewe wakawa mtu na mdogo wake wakaanza kufanya vile, wakafanya vile mpaka tayari wakawa wameshashikana sana, bondi imesha kuwa kubwa, wamekuwa ni wapenzi, wakapevuka, wakawa binti mzuri na kijana mzuri. Katika hali ya kuendelea kujamiana, binti akapata ujauzito. Kwa hiyo alipopata ujauzito, mama akashtuka. Mama ni daktari, akaona binti ana ujauzito, akamwambia ujauzito ni wa nani? Akamwambia ujauzito ni wa kaka. Mamake akasema unanieleza nini? Yaani huu ni mkosi wa hali ya juu, twende nikatoe. Mama ni daktari, wakaenda wakamfanyia evacuation, wakatoa ujauzito. Lakini walivyorudi, mapenzi ndio moto moto, wanaendelea. Mama akawakanya, lakini tayari si unajua mapenzi hayana macho, na mapenzi huwaga mtu akiwa kwenye mapenzi hata akili haifanyi kazi. Kwa hiyo wakaendelea, akapata ujauzito wa pili, mama akaenda akautoa, akapata ujauzito tena na watatu. Alivyoenda kutolewa, yule binti hakusurvive, akafariki. Na wale ni watu wazima kama kina sisi huu ambao tayari tumesha kuwa umri huu, mimi siwezi kupata ujauzito kwa muujiza. Sasa katika hali hiyo, Kubakiwa na mtoto mmoja, lakini yule mtoto alikuwa anampenda sana yule, na sasa hivi alikuwa hampendi kama dada yake, alikuwa anampenda kama mpenzi wake. Alisikitika mno kwamba kwa kweli mmeniulia mpenzi wangu, mmekuwa mna tabia ya kuniulia watoto wangu, mmeniulia mtoto wangu wa kwanza, mmeniulia mtoto wangu wa pili, na huyu wa tatu mmeua mtoto wa tatu pamoja na mama yake. Kwa hiyo kwa kweli mmenikwaza sana. Akawa anajifungia ndani, tayari ameshapata depression. Katika kujifungia kule ndani, kumbe alikuwa tena ameshajipanga kwamba ajiue ili akaungane tu na mwenzake. Kwa hiyo siku hiyo wanarudi, wanashangaa wamefunga kule kuvunja, tayari yule alishakunywa dawa, alishafariki. Sasa wamebakia wawili, daktari na injinia, ambaye hawana nini? Mtoto. Na walikuwa na watoto wao wawili wazuri, kwa sababu ya kukosa nafasi ya malezi. Sasa akina mama, ndugu zanguni, tusikose nafasi ya kulea. Tukikosa nafasi ya kulea, changamoto ndio kama hivyo ambavyo niwaambia. Sasa tufanye nini? Kazi ya malezi si ya wazazi peke yake, ni jamii na serikali inahusika. Kazi ya malezi, tunatakiwa cha kwanza tuboreshe malezi na makuzi. Tunaboreshaje? Kurudisha msingi wa familia kama shule ya kwanza ya malezi, kama shule ya kwanza ya maadili. Lakini vile vile wazazi tuwe mifano hai kuigwa, tuwe na mpango kabisa. Rudisha nidhamu kwa upendo, elimisha kwa mfano. Watoto wako ni kioo chako.